Yes. Kumbuka ni mimi wako tena yule yule anaitwa Kifagio. Na tumeweza kurudi tena hapa hapa na kuambia tumekunywa maji kikombe na kila mtu ashamiminia glasi yake yote. Ni mimi nilikuwa nimepaki nako. Sasa wengine washatangulia kumaliza, lakini mimi nami niko sawa ndio nimemaliza. Ondoa hizi glasi kwa meza basi, sababu sasa shishamaliza kazi yake. Yes. Na nafikiri sasa next tena tulikuwa tumesema mtazamaji wetu tutaweza kurejea tena, na wakati tulikuwa tunarejea tena, tulikuwa tunarejea tena tukiwa tunasema tutauliza Mr. Sniper maswali ambayo ataweza kujibu kulingana venye anaulizwa na wasikilizaji wetu wawili watatu, wale watatuuliza maswali, basi mtauliza maswali mkiwa mnaelekea wapi? Hapa kwake. Na hata mkiniuliza nitamrudishia tu juu hatuko mbali sana na yeye, tuko pamoja. Na basi wacha tuanze maswali na Miliani hapa ndio aweze kuuliza maswali at least yeah, aweze kuridhika, wenda akakuwa hajaridhika na angependa kuridhika pahali. Yes, tusije tukamzuia. Miliani, karibu sana.
Okay, so nitauliza na English. So nowadays, mesema vijana na polisi, nowadays they are not in good terms, no. According to my own opinion, polisi wamekuwa wakiwa unfair mostly kwa vijana wenye wako idle sana kwa in the community. So what do you think can be done to solve the problem of the police and the vijana wa mtaani in order to solve that issue? Do you get my question? Yeah, what can be done in order to fix that? Because nowadays most of the young people are being held hostage because of some things they have not done, wanaekelewa, just because maybe they are unemployed or something. So what do you think can be done in order to solve that issue?
Umesikia swali ya Miliani na kazi kwako, mpatie mic ndiye aweze kujibu hiyo. Mwambie swali umeulizwa mrefu hapa, anataka kuelewa. Kumbuka ni sauti ya wasikilizaji wetu.
Okay, thank you very much, Marian. Mi kenye naweza sema, hata ukiangalia kwa hiyo video yenye ili happen, huyo jamaa alikuwa kwa kazi already, si ndio? Na alikuwa anadhulumiwa akiwa kwa job yake. So si ati ni venye alikuwa idle ndo alileta hiyo like kubishana na polisi. Polisi ni kama ni yeye alimkuta kwa kazi yake. So the best thing tunaweza fanya maybe ni now this iende kwa serikali, like hizo vitu wanafanyaga like kuanza mabiz or vijana kutafutiwa kazi, like wapunguze hizo stuff za kuanzisha biashara. Juu kaa kijana kama huyo maybe kama angekuwa kwa biashara ingine hawangekutana na polisi, si ndio? So like mi naweza sema serikali iingilie kati kuhusu hizi story za tax na everything, wapunguze. Ndio kijana mwenye anajikuza ata grow na hizo story za kupigana na polisi maybe hazitakuwa.
Oh, lakini kuna kitu hapa naweza taka kukuweka sawa kidogo. Wakati tunazungumzia yule kijana na polisi, kuna kitu ningetaka kukumbusha kidogo, na wenda ukakuwa umesahau ama wenda ukakuwa huko umesoma pahali mzuri ama ukakuwa huko umeona ka video mzuri, ndio uweze at least kutujibu mzuri. Kumbuka yule kijana alikuwa kwa kazi yake, sababu yeye hako na gari yake, si ndio? Huyo ni mtu wa kwa kazi yake. Naye polisi, kumbuka hata yeye hako kwa kazi yake. Sababu ni right akikuona kwa barabara aone uko na makosa ama anastahili kukuuliza swali ndio hata yeye afafanukiwe venye unapeleka hii dunia pamoja na yeye. Basi anafaa kukuuliza swali. Hiyo ndiyo kazi yake. Wewe kukuuliza swali ndiyo akuweke sawa kama hauko sawa, si ndio? Kwa hivi yule kijana wakati amesimamishwa na polisi, polisi after hapo ameingia kwa gari yake ndio amuelekeze waende station. Lakini kijana naye amefikia pahali ameamua vita na polisi. Nani yuko kwa kazi yake pale?
Sasa hapo inakujaga in Ni kama discipline, like kwa kazi yako, ukuwe disciplined kwa kazi yako. For example, kama huyo kijana ni yeye alikuwa na makosa, alifaa adirectiwe na huyu polisi, si ndio? Alafu tena polisi, there is protocol yenye anafaa kufuata akishika huyu kijana. So maybe inaweza kuwa huyu kijana kuna protocol polisi akutumia kushika huyu kijana. Ndio maana kijana akakuwa so like akakuwa bullying, akabully huyu polisi.
Okay.
Yeah.
Kwa hivi polisi wazingatie kazi yao wakati wanafanya.
Wakuwe na protocol yao. Kama hivi ndo wanafaa kushika, like kama mtu ni guilty, anaonekana akiwa guilty, kuna venye anafaa kushikwa.
Kuna venye wanafaa kumuhandle ndio asije akaamua kuacha kinuke.
Kumhandle.
Na kilinuka. Si mchezo. Okay, hiyo swali Miriani umesikia umejibiwa. Basi tunaweza kupatia Mr. Kamangu naye nafasi kidogo ndiye aweze kuuliza yake. Halafu wakati unauliza swali, usije ukauliza swali mrefu sana. Unajua sisi ni wasee na wende nikasahau na ile ulikuwa umeuliza mwanzo nikakujibu ya kwanza, si ndio? Yes, uliza swali na wewe usikie.
Haya, asante sana. So Mr. Sniper, niko na swali. Umeongelea polisi kutumia protocol yake. Uko sure kutumia protocol? Ama wewe unasikiza tu story ya kijana? Umesikia side ya story ya polisi na ukakuwa the judgment ya kwamba polisi are always on the wrong. Hiyo tu ndio swali yangu.
Ehe, umesikia? Unajua hapa ukiwa unauliza swali, already mtu kuna mwenye ako pale nje atafikiria wewe ushajua mwenye makosa ni nani, si ndio? Kwa hivyo ni mzuri ufafanue wewe unajua ama unafikiria kulingana na swali ya Kamangu. Ehe.
Okay, mi sitasema like ni polisi alikuwa na shida ama ni yeye alikosa kufuata protocol yake, but according to venye hadi hiyo video, unajua sisi hatukuona the behind the scene ndio wakuje kupigana. Si tuliona after wakipigana, si unaona? So like mi naweza sema according to how venye ilikuwa inapiganwa, lazima kuna venye kijana alidhulumiwa hapo mbele, ndio akakasirika akakuja kupiga huyu polisi.
Asante, asante, asante sana. Hizo ni maswali ambayo zimeweza kupata Mr. Sniper, na sasa hapo ndipo tunasema hiyo debate ya leo itafika hapo. Basi ukiwa kule nyumbani unaendelea kututazama, kumbuka sisi ni wale wako tunakuambiaga ni Kifagio wakiongozwa na Kifagio mwenyewe. Hii ni Kifagio Media ikiongozwa na Kifagio mwenyewe. Basi hapa, asante sana Mr. Sniper, na tumesema asante sana kwa kututembelea. Asante sana Mr. Sniper. Yes, na karibu na karibu siku ingine bado mazungumzo itaendelea. Tuko pamoja. Hapa tuko na rafiki yetu sana anaitwa Bwana Kibaki, naye ni mwanabiashara. Yes, Bwana Kibaki tuko hapa na kulingana venye wewe sasa ni mwanabiashara, wewe uko na mambo mingi zile ambaye unawezanga kusaidiana na youth na pia kuwapanga kwa zile kazi wanafanya na kuwapatia idea wasinje wakafanya kazi ambayo iwapatii pia fighter. Na pia wewe kulingana na shughuli zako zile unafanyanga, pia huwa unawachunga sana wasinje wakakunywa miandarati na kadhalika, si ndio? Na tukiwa tu pale wasinje wakakunywa miandarati, bado unakutananga na wale wamekunywa miandarati, pia unawapea advice kulingana wewe ni mwanabiashara, wewe uko na job hapa na pale, wewe ni kiongozi wetu, basi uko na mambo mingi sana ambayo umeshikilia kwa kaunti yetu ya huku Kiambu. Na sasa imefikia pahali tumesema wacha tukuite tuongee na wewe mawili matatu, na mawili matatu ni ambao ni ile mawili matatu imeweza kugusa biashara ya muguka. Na hii biashara ya muguka kulingana venye imeguswa sana design yati kuna kwenye mpaka inapingwa sasa isinje ikakuwa ikiendelea sasa, na ndio maana tumekukaribisha siku ya leo tuweze kuongea. Na kwa nini tukukaribishe hapa kwa Kifagio Media? Ni sababu hii biashara ya muguka haiko Mombasa peke yake pale inapingwa, haiko Nairobi peke yake pale inapingwa, haiko Meru peke yake na haiko Mombasa peke yake, iko Kenya mzima. Kwa hivyo ukisikia biashara ya muguka imepingwa Mombasa, jua next itapingwa Kiambu, na next hata pale penyewe inatoka si itapingwa tu, sababu pale kuko na wakaanji.
Sasa ndio maana tukasema wacha tuongee mawili matatu, hata kama hatujui sana, huenda wewe ukakuwa kuna ile unajua pia, tuchangane pamoja. Hiyo ingine tungoje bado wale wanajua zaidi, huenda wakatueleza pia, si ndio? Bwana Kibaki, wacha tukukaribishe sana kwa studio yetu, tukikwambia karibu sana na salimia wasikilizaji wetu kabla tuingie kwa debate hiyo ya muguka ama mazungumzo ya muguka.
Okay. Oh, asante sana Bwana Kifagio, Kifagio Media na timu yako, na nimefurahia sana maana pia nilifuatilia ile debate mlikuwa nayo ya vijana na polisi, na kama ningepata kanafasi kwa hiyo debate mlikuwa nayo hapo mbeleni, ningeuliza huyo mgeni kwamba kama ni msichana alikuwa amepiga huyo polisi, msichana apige huyo mpolisi, hiyo maneno ingetambaa sana, lakini hiyo ni debate ya siku ingine.
Ndio.
So asanteni sana, nimekaribishwa hapa na niko tayari pia kuchambua mawili matatu yenye Bwana Kifagio atatuelekeza. Asante.
Ndio, wacha tuingie haraka haraka kwa zile maswali tunajiuliza. Kumbuka hapa ni kuongea, tunaongea mawili matatu, lakini sisi hatusemi hivyo ndivyo itakuwa. Kwa hivyo sisi ni ile shughuli za kuongea mawili matatu kulingana vile tunaona sisi mambo ikiendelea huko mitaani na kwa media zetu na kotini na kule kwingine. Okay. Bwana Kibaki. Najua kulingana na wale vijana wewe umekutana na wao wakiwa wanakula muguka na wale ambaye umekutana na wao wakiwa wanatumia mihadarati. Ningekuuliza swali moja. Ungekuwa ni wewe gavana wa Mombasa na umeamua kupigana na madawa za kulevya ama mihadarati, wewe ungeanzia na kupiga muguka ama ungeanzia wapi? Saa hii ungekuwa ni wewe gavana wa Mombasa.
Haya, asante sana Bwana Kifagio. Kitu ya kwanza ningesema kwanza before tuingie kwa hiyo ni kwamba ni kazi ya serikali. Kitu ya kwanza kazi ya serikali ni kulinda wananchi, ile tunasema kuprotect, ku safeguard na pia ku promote the welfare of the citizen. Hiyo ni kwamba hiyo ndio ile kazi muhimu ya serikali, kuchunga wananchi, ku make sure wako sawa na vitu kama hizo. Na kama serikali yenyewe imefanya research yake ikaona kwamba labda hii muguka inadhuru wananchi, so ni duty ya serikali kulinda wananchi wake. Na kitu yoyote ambayo inadhuru mwananchi ama inadhuru binadamu inafaa kusimamishwa kabla ifanye madhara mingi kwa ule mwanadamu. So ningesema as much as muguka is a business, maana hapa sasa kuna watu wawili. Kuna ule mwanabiashara, yeye anataka pesa, maana hapo ndipo napata pesa zake, na kuna huyu mtumizi. Na huyu mtumizi labda hajui madhara yenye atapitia akitumia ile muguka. Kwa hivyo ni kazi ya serikali kwanza kufanya ile research. Wajua research iko na kila kitu. Ikifanya research kama imeona kwamba hii muguka inadhuru wananchi, ni kazi ya serikali kustopisha ile muguka isidhuru wananchi. Maana wananchi wakidhulumiwa na hiyo muguka, pia wananchi watasema kwani serikali ilikuwa wapi ikakubalisha watu watumie nini ile muguka. Maana hiyo ndio ile kazi muhimu sana ya serikali, kuprotect the citizens. Tukikuja ile pande ya biashara, wale wanauza ile muguka, kwanza tujiulize, wanauza wakijua hiyo ni mihadarati ama wanauza wakijua hiyo ni nini? Kama wanajua wanauza kama ni mihadarati, pia wao wanajua ile madhara inaleta hiyo muguka. Lakini kwangu pia kuna ile debate ya kwamba wenye wananunua si pia ni watu wako over 18, kwa hivyo si watoto. Kitu ya kwanza kabisa ni kuprotect watoto, maana labda watoto wajui kama hiyo kitu ni mzuri ama ni kitu mbaya. Lakini pia wenye wako over 18, kuna wale labda wanatumia bila kujua kwamba hiyo kitu iko na madhara mbaya. So kunafaa kukuwa na ile inaitwa ku create awareness. Kwanza watu wajue hii inaitwa muguka, na ukikula muguka utapata madhara 1 2 3 4. Kama vile walifanya na tobacco.
Tumbako, ehe.
Unaona ukinunua sigara kwa packet kunawekwa warning. Ukivuta hii sigara utapata kansa, sijui utapata nini. Kwa hivyo hata huyo mtu akienda kununua ile sigara anajua hata kwa packet imeandikwa inadhuru afya.
Afya yako.
Lakini hii muguka kuna mahali wanasemanga itadhuru afya ya mtu.
Sijawahi ona.
So ni vizuri sana government ama county government, kitu ya kwanza ifanye awareness. Ijulishe wakazi wa Mombasa kwamba mkitumia hii muguka itawafanya hizi, lakini wasiseme tu wamesimamisha kuuza muguka. Waambie wananchi wa hiyo kaunti yao kwamba kuna madhara na hii madhara ni 1 2 3 4. Sasa hata mtu akinunua, utanunua ukijua hii kitu natumia ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Bwana Kibaki, kulingana na mimi nimekaakaa ile miaka nimeweza kukaakaa hapa duniani, na kulingana venye umesema pia sigara ilikuwa na madhara, ndio maana ikaandikwa inadhuru afya yako. Nimesoma magazeti mingi, nimesikiza taarifa mingi, na pia nimepitia pitia lugha ya watu na machifu na madio wengi, na pia nimetembea tembea kule Mombasa, nimetembea tembea kule Meru. Kulingana na vile mimi naona maoni yangu ama kulingana na kufikiria kwangu, nafikiria muguka ni kama haukukuwa umefika pahali ya kupingwa, na sababu ya nione kama hukuwa umefika pale tunasema ni nafasi ya kupingwa ni eti kuna dawa kama zile za heroin, kuna dawa kama zile bangi, kuna dawa, yani kuna madawa mingi, na zile madawa ndizo naonanga sana sana huwa zikiharibu watu. Lakini sasa hii muguka sijatembea pahali ama hospitali nikakutana na kibao yote inasema hii muguka ndio ilifanya huyu msichana akakuwa mwenda wazimu. Hii muguka ndio ilifanya fulani akakuwa na ugonjwa fulani. We unaonelea ukweli ilikuwa inafaa vijana wakatisiwe muguka usiingie Mombasa bila kufanya upelelezi wa kujua ni dawa gani imeongoza kuwalipikia Wakenya?
Oh, Bwana Kifagio, na ndio maana nikasema hapo nikianzia kwamba kitu ya kwanza ya serikali ni kuprotect wananchi. Na nikasema kama wamefanya research kwamba hii muguka ndio ule kijana fulani alikula muguka ndio akakuwa hivi. Kama hiyo research imefanyika na kuko na zile, na wameona ile matokeo, wanaweza fanya ile kupublishize ama kuambia watu mjue sasa muguka inafanya madhara kama hii na hii na hii na hii. Lakini ile swali kubwa ni muguka huwa haitumiwi Mombasa peke yake. Iko Kiambu, iko Nairobi, iko mahali kwingi, Meru huko. Lakini wale watumizi wenye wako Meru bado hatujasikia kama kuna tatizo lolote.
Kuna madhara mingi ile.
Lakini labda pale Mombasa pia kuna madawa mingi sana. Hata tumeona kwa ma TV kuna hizo za kujidunga, kuna nini, kuna nini. Lakini hatuwezi sema kwamba ati muguka peke yake ndio imeleta hizo madhara. Maana wenye wanatumia, unajua kwa watu wa mambo na drugs, kama mtu amewahi tumia drug moja, kuna uwezekano anaweza tumia drugs kama 10 kwa pamoja.
Hata tunasikianga bangi ati ukitumia kadogo kanakaa miaka 7.
Yes.
Sasa sijui ni ile huwa inamea kwa tumbo ama kwa kichwa.
So kama mtu amewahi vuta sigara, kuna uwezekano atakunywa pombe, atavuta bangi, atakula hiyo muguka. Kwa hivyo tu hiyo ni ile tu muguka. Lakini pia tukisikiza kwa wanasiasa na nini, maybe kuna uwezekano kwamba pia kuna siasa zinachangia mambo na biashara maybe ya Meru na watu wa Mombasa. Wajua pia makaunti wanatafuta pesa.
Wanatafuta pesa.
Maana hakuna venye wanaweza sema ati muguka tutawekea inaitwaje tax na Kiswahili, kodi, ushuru iko juu, ndio watu wasitumie. Mbona weke kodi kitu mbaya? Ni kama kusema tutakuwa tunauza bangi lakini tutaweka tax iko juu. Kwa hivyo hapo pia kuna mambo na politics na pia mambo na kutafuta pesa kwa zile kaunti.
Na kutafuta pesa.
Labda kaunti ya Mombasa iliona muguka inatumika sana huko Mombasa.
Kwa hivi kulingana na wewe ni kiongozi, Na wewe ni kiongozi tunakutambua, sababu wewe ni kiongozi wetu kulingana vile tunakujua hapa, ni kiongozi wa wanakiambu pia. Umeongoza youth wengi sana, umeongeza wanasheria pia wako nyuma yako wengi sana, na wale watu ambaye wanakuulizanga mawaidha kadha wa kadha. Tunaweza kupatia nafasi kwa saa hii, juu wewe uko kiongozi, tunaweza kupatia nafasi eti sababu wewe mwenyewe haujawahi sikia muguka iko na madhara hii. Next, haujawahi sikia Kenya muguka imeambiwa isije ikakuwa ikitumika na serikali, hawajawahi pinga. Unaweza pea viongozi wengine wenye wanaweza kuwa wale walipinga muguka, na wengine wanaweza kuwa wakifikiria kupinga wenda chai. Wengine wanaweza kuwa wakifikiria next tunakuja tutapinga maji, hakuna ukunywa maji. Na wengine pia kulingana na kila mtu na uongozi wake, huenda wakasema tunakuja kupinga kutembea na gari. Wewe kama kiongozi, na wewe ni kiongozi Bwana Kibaki, unaweza patia mawaidha wale viongozi wanatuongoza namna gani kuhusu hii mambo sasa tumeona ya muguka?
Ile mawazo yangu na mawaidha naweza sema ni kwamba muguka ni biashara ambayo iko na wauzaji wenye pia wanatafuta pesa kwa ile biashara ya muguka, maana si huwa ni watu wanaenda huko kwa shamba wanalimia, kuna watu wanalimia hiyo muguka wanaenda wanachuna, kuna ile transportation, hiyo pia ni industry kubwa sana.
Hiyo hiyo.
So yangu tu ni kusema kwamba kufanyiwe a very good research. Venye tu nimesema hiyo research, scientific research ioneshane kwamba hii muguka ile madhara inaweza leta ni gani na ni gani haijaleta. Isikuje tukazingizia muguka ndio inaleta madhara ambayo sio hiyo.
Sio hiyo.
Na ikionekana hivyo sasa kukuwe sasa na ile sheria mzuri. Na pia hiyo mambo ya kuweka ile ushuru pia isikuwe juu sana, cause pia itazuia wale farmers wanalima hiyo muguka pia watashindwa kusupply hiyo muguka.
Washindwe kusupply.
Lakini ile ya muhimu ni kwamba kufanyiwe research mzuri, tujue kama hiyo mumea ni mbaya ama si mbaya. Kama vile kulifanyiwa research ya bangi ikajulikana bangi si kitu mzuri, itafanya watu wakuwe waenda wazimu. Hata ikitumika inakuwa regulated. Kwa hivyo pia muguka kufanyia ile research mzuri, na pia kukuwe na ile sasa mambo ya regulations za biashara, kama ni hiyo ushuru itawekwa vizuri na vitu kama hizo. Lakini si kusema tu muguka ni mbaya imalizwe na vitu kama hizo.
Kwa hivi na siasa isije ikatumika pale, juu huenda ukakuwa kama kiongozi pia, mimi naletanga muguka kwa akaunti yako. Alafu pale umeenda umeniambia wewe utaleta milioni 1, mimi nikikataa useme basi muguka yenye unaletanga nawe sio mzuri.
Ni kweli.
Usije ukatumika kitu kama hiyo. Okay. Mumesikia kulingana vile Kibaki ametupea ushauri. Mumesikia vile Kibaki ametupea direction mingi ya uongozi. Na kama nyinyi mnasikiza, basi kumbuka hivyo Kibaki amesema ni kitu ya kutafakari. Kama kuna kiongozi wako yuko karibu na wewe, basi kumbuka ni wakati wa kumkaribia. Kama unakuanga mshauri wako ama uko karibu na yeye, umwambie si vyema kuamka asubuhi na kusema kitu fulani sababu inasablaiwa na hawa, isije ikakuja kwetu, ama sababu hii kitu nakionelea mimi hivi inaharibu ama iharibu, kulingana na maoni wako wewe mwenyewe kama kiongozi, uamuke tu mara moja na kusema hii sitaki wa akaunti yangu. Kumbuka kuna wale wanaileta na kuna wale pia inasaidia. Unanielewa? Sasa kama kuna wale inasaidia na kuna wale inadhuru, kuna wakati wa kukaa chini mufanye uchunguzi. Ni mkifanya uchunguzi hapo basi mkikubaliana mfunge mwenye kulima na mwenye kutumia, shida iko wapi? Na ingine si mzuri sana pia kuongeza kitu inaonekana kama ni siasa, ama kufika pahali kukua wewe unaamuka tu mara moja na kusema mimi sitaki hii na kujipiga kifua. Ni mzuri sana juu sisi ni viongozi na tunaongoza Kenya. Ni mzuri sana kutembea polepole na pia kufanya upelelezi, na usije ukaegemea pande moja, juu ukiegemea pande moja tutakuwa ni kama tumepiganisha.
Na hata kama tuliambiwa eti sisi kuko na kaunti, kumbuka kaunti zote ni Kenya moja. Na kama ni Kenya moja, maana ya nini wewe ulete uamuzi unakaa kama unaonelea hawa? Na wewe ni maana ya gani ulete pia uamuzi unakaa kama unaweza kuunganiza huyu na huyu? Si ni mzuri tu kulingana vile umechaguliwa ukiwa kiongozi wetu. Utuchunge na utuchunge tukiwa hautupigi sana, unaweza tupiga sana, tuumie. Kwa hivi ni ya maana tukubaliane sisi wote vile tutaongoza Kenya. Na kama muguka ni mbaya, basi tutaimbani, lakini kama muguka si mbaya, basi ni mzuri tukae chini tuambiane, tuendelee hapo, sawa. Na Bwana Kibaki tumesema ni asante sana, asante sana kwa kututembelea siku ya leo na basi kuweza kutupatia ushauri kama ule. Next, naona hapa tuko na marafiki wetu pia wametutembelea na tunataka tuende break kidogo, na tukishatoka break tunakuja na maswali. Sababu kuna mtu ajui muguka ni nini. Kama Brownie hapa anauliza ati muguka ni nini? Ni mahindi. Hiyo sio mahindi.
Oh.
Hapo ndipo tunarudi tena tukiulizana maswali, na basi hivyo ndivyo ilivyo. Kumbuka uko ndani ya Kifagio Media Team. Asante.